Bwana, stori ambayo sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamuhusu mwanadada mrembo Tanasha Donna Oketch. Kama ambavyo tunajua kwamba mrembo huyu bwana sasa hivi ameachana na Diamond, na wengi walitabiri kwamba baada ya Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond basi ataenda kufeli kimziki, au sio? Kama sio kufeli basi kidogo kasi yake itapungua, au sio? Kwa sababu wengi walisema kwamba Tanasha Donna Oketch anaonekana kujiamini sana baada ya kuvunja ile rekodi kwamba mziki wake ule wimbo wa GERE uliweza kuvunja rekodi ya kufikisha 1 million ndani ya masaa 14. Akaibuka kuwa kidedea kwamba ni mwanamke wa kwanza Afrika yote, au sio, kuvunja rekodi hiyo kwamba ametoa wimbo na ule wimbo umefikisha 1 million viewers ndani ya masaa 14. Watu wakasema kwamba wewe, hebu acha kujitapa bwana, asingekuwa Diamond unadhani ungepata hao viewers, au sio? Sasa leo nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram na nikakuta moja kati ya shabiki ambaye alitaka kufahamu kwamba vipi bwana Tanasha Donna Oketch bado na huo uwezo, au sio? Ya, ni shabiki mmoja hivi ambaye alijitokeza na kumuuliza Tanasha Donna Oketch swali jepesi sana kwamba Tanasha, sawa, unatuambia tuendelee kusubscribe kwenye ukurasa wako wa Instagram kwa sababu aliweza kuposti picha alafu then akaambatanisha na ile caption kwamba ana show Kampala, au sio, Kampala Uganda, na maneno mengi mengi sana pale. Chini yake akamalizia kwa kusema kwamba subscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa sababu kuna ngoma mpya inataka kutoka, au sio? Na kila siku mwanadada huyu tunamuona yupo na Magix Enga, producer ambaye aliweza kufuta ngoma ya Uno. Ndio producer ambaye kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba anafanya kazi na Tanasha Donna Oketch. So pale chini akaandika kwamba subscribe kwenye channel yangu kwa sababu ni hivi karibuni tu tunaenda kutoa ngoma, au sio? Sasa moja kati ya shabiki mmoja akamwambia kwamba sawa mama, tutasubscribe, lakini vipi unaweza kutupatia 1 million ndani ya 1 day? Unaona kwamba alimuuliza Tanasha Donna Oketch kwamba sawa mama, tuna subscribe, lakini je, una uwezo wa kufikisha milioni 1 viewers ndani ya siku moja? Tunataka hicho kitu, au sio? Ya, inaonekana huyo ni shabiki ndakindaki wa Tanasha Donna Oketch na anamwambia Tanasha Donna Oketch kwamba anataka hicho kitu kwamba aweze pia kufikisha 1 million viewers ndani ya one day. Tanasha Donna Oketch, unajua kitu alichokijibu? Alijibu jibu moja tu kwamba yeye pale alipo 1 million viewers ndani ya siku moja bado huo uwezo hana. Alisema kwamba 1 million per one day huo uwezo hana. Yani huo uwezo bado hajafikia, huo uwezo uko juu yake. Akasema kwamba kitu ambacho yeye anakihitaji labda ni one, amesema ni 400,000, au sio, ya 400K ndani ya one day. Manake anahitaji tu viewers 400,000 ndani ya siku moja, lakini viewers milioni 1 ndani ya siku moja, mwanadada Tanasha Donna Oketch amekiri mwenyewe kwamba huo uwezo ana, au sio? Na unajua ile ngoma ya GERE si kwamba ilifikisha 1 million ndani ya one day, hapana. Ilifikisha 1 million ndani ya masaa 14. Siku moja tunajua kwamba ina masaa 24, au sio? Sasa hii ngoma ya GERE yenyewe ilifikisha 1 million ndani ya masaa 14, au sio? Yani sasa mwanadada Tanasha Donna Oketch sasa hivi inaonekana kabisa kwamba uwezo wake ni mdogo, amekubali mwenyewe sawa, kwamba uwezo wake ni mdogo, kwamba hawezi kufikisha viewers 1 million ndani ya one day, labda 400K ndani ya one day, ndani ya siku moja, au sio? Ni moja kati ya story ambayo design pale chini nimepata comment nyingi sana na wengi wanaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch mwenyewe ama appreciate kwamba bila Diamond asingefikisha wale viewers, au sio? Ijapokuwa pale awali alionekana kugoma kwamba oh, mimi bwana hata bila Diamond ningefikisha tu, ningevunja record sijui ni nini, lakini sio kweli, au sio? Na nimeweza kuona ana promote sana show yake ya Kampala, and by the way tunavyojua kwamba mwanadada huyu kidogo milango za rehema zimeanza kufunguka, au sio? Milango za rehema zinaonekana kabisa kwamba ziko wazi kwa Tanasha Donna Oketch kupenya, au sio? Na inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, basi madili tofauti tofauti yanazidi kuongezeka. Tumeona ana show Kampala, akitoka pale ana show Arusha, akitoka pale ana show tena huko kwao Mombasa huko, au sio? Kwa namna hiyo inaonekana kabisa kwamba show zinazidi kuongezeka kile itwao leo. Na vile vile Tanasha Donna Oketch baada ya kuachana na Diamond, nahisi alikaa kama siku 5 hivi, akaja kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba baada tu ya kuachana na Diamond, Mastaa wengi ambao ni wa international, manake wa kidunia, au sio? Anasema kwamba wamemuomba kolabo. Maana yake ni kwamba ni hivi karibuni tu ataenda kuachia kolabo tofauti tofauti na mastaa mbalimbali ambao wanapatikana hapa duniani, au sio? Maana yake si Afrika Mashariki bali ni mastaa wa kidunia. Maana yake wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri duniani wamemuomba kolabo. Kwa hiyo tusishangae akaja akatoa na Chris Brown, tusishangae akaja akatoa na nani Lil Wayne, tusishangae akaja akatoa na Drake, tusishangae akaja akatoa na Jay-Z, Beyonce, nani huko, au sio? Ya labda kina nani Alicia Keys, tusishangae akaja akatoa na watu wakubwa sana duniani, kwa sababu amedai kwamba ni mastaa wakubwa ambao wamemuomba kolabo, au sio? Yeah. Kwa hiyo huyu mdada anaonekana kabisa kwamba mziki wake sasa hivi anaufanyia vizuri, lakini ameweza kukiri kwamba hana uwezo sawa wa kufikisha 1 million ndani ya siku moja, lakini ana uwezo wa kufikisha viewers 400,000 ndani ya siku moja, au sio? Kwamba hana uwezo wa kufikisha viewers ndani ya milioni 1 ndani ya siku moja, lakini ana uwezo wa kufikisha viewers 400,000 ndani ya siku moja. Ni kitu kizuri sana ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameendelea kukifanya hadi sasa hivi. Nikusanue kwamba kuna moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi kwamba Tanasha anapata show nyingi sawa, lakini sasa mbona kama jukwani hajaiva hivi, au sio? Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakiongea kwamba Tanasha hata kama anapata show na nini, lakini show zake hazina vibe, au sio? Yani show zake zimepoa hivi, yani ni za kawaida. Watu wanasema kwamba mwanadada huyu kama tu anaimba ngonjera, sijui mwanadada huyu kama sijui anafanya fanyaje. Yani mambo ni yale mengi mengi sana ambayo watu wanaongea ambayo ya kumkatisha moyo tamaa, ya kumkatisha moyo Tanasha Donna Oketch, au sio? Lakini inavyoonekana ni kwamba yeye pale binafsi ameamua kabisa kwamba sasa hivi ni muda wa kufanya kazi. Yani by any means sasa hivi ni muda wa kufanya kazi, ndio maana anaonekana masaa yote yupo studio. Na baada tu ya kuachana na Diamond alionekana kabisa kwamba ameenda studio, amepiga kazi na nini. Kwa hiyo yupo tayari kwa chochote kile kutoka kwa watu. At the same time yeye kitu ambacho anakiangalia ni kazi tu. Waseme hawezi kuimba, waseme hawezi kuperform, hawezi seme nini, yeye maneno kama hayo yeye kwake hayamuumizi kichwa, sio? Ni moja kati ya story ambayo nimeona nipite nayo nije nikudondoshea katika channel yetu pendwa 2GETHER. Wewe una maoni gani kuhusiana na show mbalimbali ambazo Tanasha Donna Oketch anazifanya, lakini vile vile una maoni gani kwamba Tanasha Donna Oketch mwenyewe kaweza kukiri kwamba yeye bwana hana uwezo wa kufikisha 1 million ndani ya siku moja, labda 400K, au sio? Yani 400,000 ndani ya siku moja. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. This is 2GETHER Online, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.